Wazito.
Charles Lim.
Watagwan Good Farm kama kawa jo, ni ile jeshi ya Sheng Talk.
Yeah. The events kahuna.
Mimi jo jina ni James Gichuru.
Japan tunawacheki, Canada, wasa wanacheki ka Kibira Massive.
Wasa South Korea, US, lango kubwa au sio? Massive au sio?
Esh.
Hey, brr kang kang wazito.
Hey, hey, hey. What's going watagwan good farm?
Karibu sana place yote una tune in ni Sheng Talk kama kawa.
Aha, kama kawa au sio wazito.
Jina hapa ni Charles Slim.
Season John ya ine.
Jina hapa ni Charles Slim.
Iwi jo jina ni Bwana Gichuru.
Jo, na hivi ndio tulikaanzaga au sio mabuda?
Kankang Buda jo. Kauli tucheki last time.
Aha.
Hii ni part 2 jo ya ka Agribusiness edition au sio?
Jo, tunaendelea kukuchanua jo, tukushow form ya ukulima na tukushow rada ni gani au sio?
Jo, lakini jo kabla tuende mbali mjamaa, si unajua kwanza lazima tuambie maangro wanaweza tuchapia wapi wakidai kubonga na sisi.
Aha. Muhimu, muhimu jo, kila mahali jina ni What's Good Live pale Facebook What's Good Live, Twitter What's Good underscore live, wglive.tv pale Instagram.
Aha. Aha.
Chapiana na sisi tuambie unatucheki kutoka wapi, tunataka kujua form ni gani au sio?
Aha. Jo, alafu sahau mjamaa, tunakaa YouTube page pale ni kampya, tuna try kugrow hizo ma subscribers, so make sure umefika pale umeka subscribe, ambia mabeshte wako mangro wako pia wa subscribe au sio?
Aha. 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 Kweli jo, wazi jo, lakini hatuwezi anza hata kabla tujajua ndi wiki imetubambia wapi au sio?
Kankang jo. Tukianza aha, aha. Jo mjamaa jo. Na tulikuwa tunasema jo imekuwa ni ndi wiki nyingine refu.
Buda, hatujapumzika hii weekend yote jo.
Imekuwa ni kama shujaa weekend.
Aha. Blessed jo, tulianzia pale jo ka Thursday last week.
Ka Thursday jo.
Tukapiga jo hiyo agribusiness segment yetu jo, tulikuwa mtaa Ruai huko.
Kamulu, tulifika Kamulu, Kamulu iko hizo masaidi za roa hiyo mjamaa.
Jo.
Na mimi ilikuwa imenibamba.
Aha.
Kwanza ile bypass mpya jo ndo tulikula. Mimi ndo nilikula mara yangu ya kwanza hiyo bypass mpya. Na ile ni nice mbaya, yani nilikuwa na feel jo nimebarizi mbaya.
Ulionaje hiyo scene? Feel umetoka Nairobi.
Jo, kankang jo.
Jo, wazi jo.
Lakini jo tulishoot kitu swafi, tunakabidesa tutakuwa tunakuplay mabaadaye au sio?
Wazi jo, still hiyo Thursday mzito. After hapo nikakuingiria joka, tulikuwa na Africa Nouveau warm up party.
Aha. Aha.
Africa Nouveau kwa Mangro watambui jo ni event jo, imekuwa ikihappen hapa Kenya na basically inaleta jo Kiroma, fashion na ma arts jo base moja jo, na ni festival so itakuwa inaenda siku mbili, lakini ilikuwa ni ka warm up party kuintroduce ma acts na ni wase wa young sana wako kwa hii story.
Aha. Pamoja jo. Aha.
Pia tulikava, tutakuwa tunakushow baadaye. Hiyo ilikuwa ni Raptor Road.
Jo na inaduiwa na nani huyu madam anaitwa MDQ ama? Aha.
MDQ Muthoni Drama Queen John ndio the brainchild hapo. Kwa hivyo big shout out, of course What's Good Live iko ndani ya building kucover hiyo festival ile siku ita happen.
Aha.
So hii ni story itakuwa inaendelea, tutakuwa tunakuletea au sio?
Jo madates hivi zimetoka ama?
Made zimetoka but tutazi confirm soon soon au sio?
Sawa sawa au sio?
Jo, hiyo ni Thursday mzito.
Kankang. Hiyo ni Thursday.
Jo, Friday.
Alafu sasa holiday sasa ndio ilikuwa mashujaa.
Aha.
Mi kwanza hiyo day jo mjamaa jo yenye nasiko aizuru mjamaa jo.
Aha.
So mi nilikuwa nadhani itakuwa ni kama shujaa itanibamba mjamaa, na kumkadi nilidoze late.
Aha. Aha.
So kesho yake mjamaa jo boy wangu fulani hapa ofe producer anaitwa mzee wa Rags.
Aha.
Anaona mimi hadi nilikuwa nimezima tenje. Naona mzee wa Rags anavutia mama. Jo nikamwambia mama, mzee wa Rags anakuvutia hii time jo asubuhi.
Mashujaa.
Mashujaa day. Sidhani anadai kukuishi ka happy mashujaa. So mjamaa kulikuwa na wera.
Aha. Aha.
Ikabaki nimerauka mjamaa. So mimi kama shujaa nilikuwa tu wera, tunapiga wera. But ilinibamba mjamaa, tulikuwa tunadu unachiki story imekuwa ikiguanta ya election mjamaa.
Mliingia mtaa gani?
Watu wengi sana wamekuwa wakipeana maoni yao. Ma politician tunawasikia Kenya wanasema, ma lawyers tunawasikia Kenya wanasema, wanaitwaje ma observers tunawasikia Kenya wase wengi wanasikika, lakini wa Kenya yani ile mraia ya kawaida.
Aha. Watu wengi wengi. Aha. Sauti ya raia.
Sauti ya raia jo iko inasikika. So hii shoot mjamaa tulikuwa tunaenda kubonga na mamraia.
Aha.
Tuna vibe tu, tunajua wanafilaje jo juu ya story yote inaendelea ka Kenya.
Nice.
Tulifika mamtaa kadhaa, tuliingia Kaunge mjo wase wa Kangemi mjamaa, big shout out.
Kangemi massive.
Jo kwanza kuna buda fulani ana hoteli hapo kwa stage.
Aha. Aha.
Buda mfiti sana hadi alitubaya kachai mjamaa na kandoma hapo for free.
Vile inafaa mzito.
Big shout out to mzaa au sio? Kankang so wase tuli vibe nao, wase wakatuchapia maoni ya kwao.
Wazi jo.
Hiyo video na Ivana Ivana pia tutakuwa tuna play ya wase wanaweza karada ya kwetu watakuwa wanaichiki kila mahali au sio?
Jo.
Kankang.
Wazi jo. So next jo Kasato pia jo, kuna venye Sato tulikuwa na mradi bigi. Tumekuwa mtaa mingi sana manze, back to back to back.
Aha. Kama shujaa hivyo kupiga sherehe yoyote.
Mashujaa, mashujaa mimi nilikuwa zero grazing mbaya jo, hiyo ndio siku ilikuwa resting day.
Lakini najua mangro wetu hapa hawezi kosa, wote walikuwa wamerelax hiyo day.
Jo.
Watuchapia jo iliwararukia wapi au sio?
Tuambie buda ilikubambia wapi mashujaa? Najua mnatuona from all over the world, kwa hivyo tuambie wewe ilikurarukiaje hiyo Friday au sio?
Mjamaa jo. Na tukiwa hapo kwa mashujaa kabla tuende.
Wewe ni shujaa mgani? Mmoja tu kasharo tu kwa shujaa mmoja out there.
Aha, shujaa, kuna mashujaa wengi jo.
Mwenye tu umetambua mmoja.
Mzee Obako.
Mzee Obako.
Na Mzee Kibaki jo, former president ni shujaa mmoja ngori sana.
Aha.
Sababu hata tukikula hiyo highway jo ni ma project jo ali initiate. So sasa mimi nazienjoy, niko like buda, msee yenyewe jo tunamu acknowledge kwa vitu kadhaa lido.
Aha. Jo, big shout out to Mzee Obako.
Shujaa.
Mimi mtu jo nadai kucheck, nadai kumbig up mjamadi, nimemcheki cheki, nilicheki kuna wasee wanamduia ka something something hivi YouTube, ni huu boxer jo Conjestina Achieng jo.
Aha. Konje.
Konje jo nilimcheki jo siku hizi akocha ocha mjamaa.
Shujaa.
Life jo ka life kamemzorotea huko, kamezorota, but bado anang'ang'ana anang'ang'ana.
Aha.
Nilikuwa nimecheki kuna program, campaign fulani inajiita Tujiamini, yenye yani ni campaign ya Wakenya, yani tujitambue na tuamini jo ma heroes wa kwetu, mashujaa wa kwetu, hadi kama hata kama wo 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 wase wengine wanadai wo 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 wo, si tunaweza washughulikia tu tudai wo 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 wo, au sio?
Wasio na changa changa hivi. Jo. Jo, tuwa respect.
Kang kang.
Kweli jo. Wazi jo, pale saa tuna tuliingia mtaa jo ya Gethare mlango kubwa, tulikuwa na videos hapo bigi sana.
Aha. Shughuli kubwa.
Shughuli kubwa, video ilikuwa inaitwa Mr Police Skim Music joka utambui jo, ni Charles Slim hapa na boy wangu Jan Christian.
Aha. Jan Christian.
Na of course jo mbogi yangu yote jo kutoka hapa ofe, kutoka hiyo mtaa na mafans wengi tulikuwa hapo.
Aha. Jo.
Tukashoot jo, kulikuwa na kamvua mvua hivi, ilikuwa ni blessing, but afternoon tuliweza kuishoot na hiyo video sasa inashughulikiwa. Big shout out jo hapo director wetu mzee Ed EDYB.
So mse, aha. Aha. Jo, niko desha lawe ka audio kako out already.
Jo.
Kama sana dai kukemba hiyo audio anaweza ipata wapi?
Audio iko pale SoundCloud, unaweza ipata jo, Skim Music, SKEME Music Kenya manze, kila mahali, au sio?
Aha. Aha. Na juu juu tu hiyo ngoma ni about nini?
Hiyo ngoma basically jo ni ina speak about gun violence manze. Sasa hata ukiingia tu news yoyote utapata jo kuna either jo ni maboy wanatumia mchuma ama wakarao amemada sijui nani ama nani amemada nani. So basically tu tuliona ni aje tubonge about story, tukatae jo story ya kutumia tumia ndenga, na hiyo ndio story tuko na address hapo.
Aha. Aha. Wazi. Na mlikuwa na Ski Music na nani kwa hiyo track?
Skim Music na dem fulani anaitwa Coco, ni dem jo ameblessiwa sana ma vocals.
Aha.
Kwa hivyo jo karada ya Sheng Talk tutaendelea jo hapa hapa ndio ita drop, au sio?
Videsa na drop hapa hapa, au sio?
Kama kawa keng keng.
Kang kang jo, tukimalizia malizia Sunday.
Jo, Sunday nao ni jana buda.
Aha.
Jana tulikuwa wapi? Jana tulikuwa mtaa kwanza ka shamba shamba hivi.
Sunday kwanza, jo kashamba lazima shamba shape up, kame shape up kiasi pale mtaani.
Jo, lazima. Alafu after hapo tukaingia Coke Studio Africa.
Aha. Jo.
Jo, this time walikuwa na celebrate, kuna episode jo imetoka ya mzito wetu Nyashinski na Mafikizolo kutoka SA.
Aha.
So jana jo ilikuwa hiyo shughuli na happen Kakiza restaurant iko hapa, ka viewing party.
Ka viewing party.
Tukaisisia sisia tukakula majams hivi.
Aha.
Alafu after hapo tukaingia Jiji KICC. Mzito wetu the OG Khaligraph Jones na Tunji 254 walikuwa na shoot video yao ya remix ya Mat Zaronga.
Aha. Hey, aha. Kuna kiremix.
Hiyo ni ngoma bigi sana by the way, wazito najua kama mmeikemba.
Aha. Jo.
Sasa kuna remix imedrop, video tumeshoot jana, mtaiona ikitokea.
Esh.
Ndio sisi hawa man.
Bra, imekuwa ndi wiki refu au sio?
Sana sana.
Kakang na big shout out to mzee the events Kahuna, mlikuwa na alikuwa inadi.
Aha. Always. Jo, jana tumekuwa na wazito Lennox John videographer na mzito wetu mnamuona hapa Vincent Liboso.
Aha. Aha. Aha.
Tulipiga hata kavidesa nadhani tuko nako.
Jo.
Tutashora tujue inakuwaje.
Tukayebi kavida alafu tu come back tujue watagwana au sio?
Bless.
Kankang ra.
Hey, ni aje wase, Charles Slim hapa, jeshi ya Sheng Talk. Hii ni Ndiwike, tuko Kiza for Coke Studio viewing party manze. Keep it locked in Sheng Talk kama kawa brother.
Is there any particular song of yours that you'd like us to do?
Yes. Malaika.
Oh, okay. Okay.
Uko na tabia za kupendeza roho, tabasamu ya kupapasa macho.
The song is such a beautiful, beautiful love song.
Ra.
Wazito jo, venye umecheki hapo, Hivyo ndio ndiwike ilikuwa iliturarukia mbaya.
Aha. Hiyo base na ina look ilikuwa lit, ilikuwa liti liti.
Mbaya brother, mbaya mbaya.
Alafu form Coke Studio mlidungwa ma coke coke hivi za vako vako ama kila kitu ilikuwa hey, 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 hey.
Siko kila kitu ilikuwa kila kitu baba ilikuwa ni kujiexpress tu.
Kang kang jo, au sio?
Jo, but mabuda jo, kama unataka kucheki pia mamradi za Coke Studio, make sure mwacheki kila mahali ni Coke Studio Africa 2017 big.
Aha. Jo, pia unaweza ingia pale YouTube yetu ka What's Good Live, tuna mavideo za kibao sana za wa Coke Studio, unaweza enda uzikembe hiyo hiyo inadi, au sio?
Jo. Oskof, oskof.
Kang kang jo.
Najua hiyo story jo, tunaingia kwenye jo segment yetu.
Segment yetu ingine jo, au sio?
Aha.
Vuta uradi hapa ni ile base tunakuvutisha uradi, zile manews zimekuwa zikiguan guan, au sio?
Jo.
Kang kang.
Na tukianzaga buda jo, sijui kama wasi wamekuwa wakisikia jo ka Nairobi Business Community.
Ka business community tumekuwa tukiwasikia sikia. Aha, form ni which?
So hawa wase jo, venye kumekuwa na maprotest tao, kuna jeshi likami ikaanza kupinga hizo protest, wakisema jo kuna venye biashara yao zinadidimi.
Jo. Aha.
Alafu jo kuna venye hii mraia jo ya Nairobi Business Community wa Kenya jo, kama venye huku waga kawaida ma opinions.
Jo. Aha.
Wase akaanza kuwatolea mabore ati venye wanakaa juu wako na madredi dredi.
Mabore bore. Je, Madrid, aha.
Hata nilikuwa cheki jo by the press conference ya juzi, mjamaa alidawa anasema jo mabuda, msikuwe jo blinded by the looks jo, angalieni nini tunasema.
Aha. Jo.
So leo kamande jo walioga na ki-meeting jo hapo tao, ama member kadhaa walioga jo wameamua kuna ki press briefing wachapie jo Inspector General wa police na IEBC jo about venye safety election itakuwaje, kama biashara yao itakuwa affected nini nini.
Aha. Aha. Aha.
Lakini sasa ile luku wamepiga leo jo ndio imestua raia jo. Leo wamekuingilia jo kwenye kombato jo juu chini jo kuanzia paradi ndula.
Hey. Aha.
Jo, alafu sasa hii kitu ndio imekuwa ikitrendi mbaya mbaya.
Imekuwa ikitrend trend. Ilikuwa waliletewa ngori ya majuu.
Wajaletewa ngori immediately, but yani sasa wasee ndio wana react.
Chubra. Sijui hadi unakumbuka tushaikuwa na wewe day fulani pia mi kuna day fulani nimejichocha chocha, nimebaika kombato mjamaa, nimekapigilia, niko huko side tu za mtaani na mzee Slim tunakula kula maraondi.
Wewe unaonaje? Nakumbuka hiyo story. Aha. Aha. Aha.
Mi makarao wakaninyakaga.
Aha.
Kunishika jo mjamaa, mi nabishana bishana nao, nawaambia hii hata si ya Kenya, hii ni ka US Army, uoni, oh, nini nini nini.
Shinda. Aha. Yeah. Aha. Walikugonga na gani buda?
Tuko wakani kama shegero, wakanipeleka hadi stenje. Kuingia jo stenje, mgaiza akaendaga akanitolea constitution, tukaichambua na yeye mjamaa.
Aha.
Hiyo kitu kwa constitution mjamaa inasema unless una act ama una do nini, yani ama una perform mjamaa, walisema kakombato bala bala bala.
Ama una perform. Ni balaa sana jo. So jo, unaweza cheki, unaweza kemba hii riba hapo jo, tuambie jo opinion yako ni gani una think about Nairobi Business Community.
Aha. Aha.
Na pia venye umecheki hapo kuna ka startup pack pia hivi like this like this.
Aha.
Kuna vitu lazima uhave have kabla uingie maybe ka Nairobi Business Community, tu dread dread hivi, tu digaga muhimu.
To dread hivi, to digaga. Aha. Jamaa, hebu nikuulize, form ni which na mbona wasenye wana stereotypes na to dread dread hivi?
Jo, mimi nadhani jo wa Kenya, unajua ni recently, mimi nasema hii country ni so recent, tumetoka jo kama Mau Mau juzi juzi, na ni kitu ilikuwa instilled jo, watu walikuwa wanajua watu wa kupigana huko kwa msitu, Mau Mau Mungiki ni watu wa Madrid.
Aha. Aha. Ni watu wa Madrid.
So hadi msitu wako na tu dread unapata unaweza jajiwa. Mimi nimejajiwa mara mingi na ni stereotyping tu.
Jo.
But haidhuru.
Hopefully watajanjaruka, au sio?
Hopefully mtajanjaruka au sio?
Kang jo. Tukiwa bado kwa hiyo story mjamaa, kabla tuondokee ka election, so nasikia ni ka 26th ama ni ka Thursday.
Aha. Ni ka Thursday. Jo.
Jo, na hadi tukiwa kwa hiyo story nilikuwa nimecheki mzee Boni jo alikuwa amepost ka something online venye walikuwa wametokea au walikuwa wanaenda, walikuwa pia wamearrange ka protest, but protest yao nasikia ikuwaga na story ya election ya politics nini nini.
Aha. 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 Iliwa
Au walikuwa wanaenda tu ku protest. Wase wengi sana wamekuwa kimadomado venye wanatokea tokea kwa hizi ma protest.
Aha.
Jo, lakini nasikia jo ati kuna kara walimfia tu akitia gas jo ya kifua mbaya.
Kitia gas. Buda jo, sad jo.
Balaa jo, tuna hope jo ata feel fit, au sio?
Jo.
Kang kang jo, au sio?
Jo, in other news jo, kijana wetu jo Bahati tena.
Aha, form ni which?
Bahati tena amepata jiko. Hapo alikuwa anasemagaje?
Hey. Aha.
Jo, kijana wetu jo mzito Bahati de last week Friday hivi jo alimarika kwa msupa wake Diana Marua.
Aha. Aha.
Jo, na wakafunga ndoa hapo. Sasa anasema sasa babies, let the babies come, hivyo ndo aliposti na tuangoja.
Hey, big shout out jo kijana huu Bahati jo.
Kijana mmetoka mbali man.
Huyu kijana mimi nimemjua tangu kitambo jo, tulikuwa tuna chop high school moja jo pale Isilika, hiyo mtaa ya Isili chuo ilikuwa inajiita St Teresa's Boys, mangro wote wa St au sio?
Aha. Aha. Big shout out na bless
Na upunye wote mko salama au sio? Kankang jo. Najua kwanza Depa najua ako proud sana.
sana.
Depa wa kwetu walikuwa wamemtambua. Hadi kama kuna mamode kadhaa chuo walikuwa wanaambia bae kuna mamode pia walikuwa wamemtambua, lakini tunamwambia tu mazuri au sio?
Aha. Yeah. Jo, tunakuombea jo ka good marriage life brother.
Aha.
Jo, all the best, au sio?
Kankang ra.
Wazi jo, tukienda jo pia kwa hadithi za spoti jo, jo kuna leo kuna kia awarding bigi sana jo ina Guanta.
Aha, form ni which which. Aha, ni leo. Aha.
Jo na Cristiano Ronaldo jo kuna venye jo anaonekana TA ndo atawin jo ka best FIFA Men's Player Award. Jo ina happen leo, kwa hivyo tutacheki ni nani jo amechukua, lakini jo amenominatiwa against wazito pale, kuna mzito kama Messi pale kwa ile list, na Messi pia amekuwa akizikua chua kuwa chua.
Ejo. Ejo. Aha. Mzee Messi na amekuwa akizikuwa chua. Nilikuwa nasikia hadi Ronaldo alikuwa chua tu last time, ndo alikuwa chua tu ka one time.
Jo so acha tucheki jo.
So acha tutacheki itakuwa ni aje au sio?
Jo na nikidhani hapo ndio end of our segment.
Kankang. Hizi ndio hadithi, hapo ndio hadithi zimekufia.
Jo but in case wazito wetu jo mnatucheki kuna hadithi yoyote, sisi hatubagui buda.
Kankang. Ejo.
Jo tunakwambia utuambie jo, nacheki pia wase wa Nakuru, Eldoret jo, wase wengi jo pia wa abroad mnatucheki kutoka jo overseas, tunashukuru sana jo.
Aha.
Make sure umetufollow kila mahali, umebonga na sisi.
Ejo.
Facebook ni What's Good Live.
Nimecheki kwanza kuna maangro wengi jo wako Qatar jo. Inaonekana Qatar kuna maangro wengi sana, itabaki tumewatembelea hizo mtaa sio?
Jo. Jo mtombe Qatar form ni gani au sio?
Ejo.
Kumbuka jo pale Facebook ni What's Good Live, Twitter ni What's Good underscore live na wglive.tv pale Instagram, bonga na sisi.
Ejo. Kankang. Ra.
Au sio?
Ejo, unaona tuingie segment yetu ingine ama?
Jo.
Ejo, mimi naona sasa tuingie segment yetu ingine yenye ni to mradi. Mradi jo ni ile segment tu highlight mabizna bizna mjamaa ma mradi mradi au sio?
Biashara. Jo.
Kankang. Jo, na round hii tulikuwa wapi?
Tulikuwa Ruai buda, tulikuwa tuna do follow up jo. Last time nakusho tulikusho venye tulikusho hiyo busy inafanywa na wasi wetu wanaitwa Food Africa, lakini sasa tulikuwa tumeenda kwa client wao tucheki jo rada ni gani ku set up irrigation, yani shamba hiyo anza aje.
Ejo. Food za Africa, aha. Aha. Ejo. Kankang jo.
Na hii videsa iko hapa.
Mimi naona tucheki video alafu tu come back tubonge mo au sio?
Blessed.
Kankang.
Uvivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababisha njaa. Ewe ndugu yangu we, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba.
Ni aje wase?
Aye aye, what's going on, what a go and good farm.
Aha, jeshi ya Sheng Talk kama kawa.
Mara ingine au sio?
Jina hapa ni Charles Slim.
Ewing George na ni Bwana Gichuru.
Wazi jo, na leo mzito jo, leo tuko wapi brother?
Yeah, jo venye unacheki jo, tuko ndani ya Kambasha bado tumekam kudu a follow up with mangro wetu wa Power Foods Africa.
Of course jo, tutakuwa tunacheki jo form ni gani ukitaka ku start up kashamba jo, story ya irrigation ni nini hufanyika, masolar panel nini, kuchimba kisima.
Aha. Aha.
Kwa hivyo kaa rada au sio?
Aha. Au sio? Kumbuka ukidai kubonga na sisi tupate ka online.
Kila mahali jo ni What's Good Live Facebook, What's Good underscore live Twitter, wglive.tv pale Instagram au sio?
Aha. Aha.
Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule.
Au sio?
Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi.
Niko hapa jo na ngro wa kwangu, acha ajipige intro. Ni aje mzito?
Poa sana.
Jina ndio nani?
Mi naitwa Edward Kelly.
Kiare. Tuko wapi hivi na form ni gani leo?
Hii ni area ya Kamulu na hii ndio farm tunalima melon. Hii umepata saizi tukiweka fertilizer ni melon. Ile side ingine ni preparation ya kitunguu ndio inaendelea, tunafanya installation ya drip kwa wakati huu. Hiyo ndio ile kazi tunaendelea naye.
Sasa na in case kuna msee ajui, maybe una work na kampuni gani?
Sisi mimi tunafanya na kampuni ya Food Africa Enterprises.
Sawa sawa. Alafu tumewapatilia mkieka ka fertilizer na ulikuwa unatuambia umuhimu wa fertilizer. Maybe waambie wase wanatucheki umuhimu wa fertilizer ni gani?
Mahali mmetupata kwa ile stage, mmepata kwa hiyo melon yetu, mmetupatia tukifanya kazi ya top dressing. Hiyo ni fertilizer ya kufanya top dressing. Wakati sasa hiyo melon iko na 30 days. Ikifika 30 days ndio tunaweka top dressing. Ni ya kusaidia sasa ule mmea, sababu imebakia kidogo another 15 days ifike kwa flower stage, ndio ikitoka hapo iwe na nguvu.
Sasa umesema top dressing ni mmea ikimeamea. Ulikuwa umeniambia pia kabla upande inakuwaga muhimu kuweka ka fertilizer.
Inakuwaga muhimu kuweka fertilizer ile ya kustart. Ndio unaanza unaweka kabla uweke mbegu. Unaweka fertilizer, unachanganya na mchanga, unafunika, ndio unakuja na seed yako unaweka hapo, unaifunika. Toka hapo ukishaweka hiyo mbegu, kuna ile dawa tunaita hormone. Tuna set shooter, unakuja umespray, inasaidia na germination.
Sawa. Alafu pia tumecheki ka irrigation scheme pia tumecheki hapo mnatumia ka drip irrigation. Maybe tuambie umuhimu wa kutumia hii drip irrigation na inawasaidiaje kuliko hizo ma types zingine za irrigation.
Umuhimu wa drip irrigation Kitu ya kwanza huwa ina reduce cost ya labor. Sasa ukiangalia kama hiyo shamba yetu ni almost eka 2, na saizi mwenye ako hapa tumeandika kuna mtu mmoja tu. Sababu kazi ya kumwagilia maji ni kufungulia, shamba inajipea maji, unaipea dakika kama 30 unafunga. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu ya pili, kama huna maji mingi, drip irrigation haina wastage ya maji. Kwa hivyo hakuna maji yako itakuwa inapotea.
Sawa sawa. Alafu na hii drip irrigation, maji inatoka wapi yenye mna drip?
Maji ya drip irrigation lazima uwe na source ya maji. Sababu lazima uwe na tank, either uweke juu ama kama si tank uwe karibu na maji unaweza piga direct. Kama hiyo ni machini, kama ulikuwa karibu na mto unaweza ipiga direct kama hujaweka tank. Lakini ile nzuri tuna prefer ni ya tank.
Ya tank.
Sababu tank utaweza kuweka mpaka filter, itakuonyesha mahali filter iko juu ya kufilter hiyo maji ikiingia kwa drip isizimbe haraka.
Na kama hapa kwa hii shamba, maji mnatoa wapi?
Kama kwa hii shamba hii yetu ni kudrill maji.
Mlichimba borehole.
Hii ni borehole.
Aha. Na borehole maybe kwa msee ajui about hiyo you cost, like how much hivi kubuild na umuhimu wake pia ni gani?
Kama hapa borehole huwa ina cost kama 1M, na umuhimu wa borehole, ukisha drill maji, wewe shida ya maji imeisha.
Alafu ukisha drill hiyo borehole, maji pia sasa itafikaje juu?
Maji itabidi utaangalia ile site uko nayo, kama hakuna motor ya 3 phase, ile pump inapiga inatumia motor ya 3 phase. Sasa hapa sijui hakuna hii area, hakuna, haijafika stima hiyo ya 3 phase. Sasa ndio tulitumia hii ya solar panel.
Solar panel, yani unaona pia mna ma solar panel. Maybe tuambie venye mmekuwa mkizitumia, umuhimu wake na unaona zimewasaidiaje?
Umuhimu wa solar panel ni kama sasa ukisha install hii solar panel, hautakuwa na ile cost ya mwisho wa mwezi umelipa, uko na bill unalipa, hautakuwa unachajiwa bill yoyote ya stima. Kwa hivyo ukishaweka ni hivyo, wewe kazi yako ni kulima sasa.
Jiepushe na uvivu kijana, saa zimefika sasa. Amka we, jitayarishe.
Kusema kweli mimi ndio farm manager hapa na mimi ndio mimi na operate na mimi huwa natumia solar system na hasa tumeitoa huko nje alafu tumeileta mpaka hapa ndani. Mahali tulipo hapa sasa ni kwa main switch. Sasa hapa ndio mimi nafungulia. Ninaifungulia hivi nikitaka maji iende kwa matanki. Kusema ukweli mimi huwa ninatumia masaa 3 kuingiza matangi yote mbili ambayo iko juu. Na hiyo tangi mbili mimi natumia kwa siku 4 kwa shamba. Kwa hivyo na mimi kila asubuhi nikija mimi nahakikisha nimepiga masaa 2, jioni masaa 2 ili sipate maji nyingi zaidi ya kiwango ambayo inatakikana. Na nimefanya kutoka mwanzo ya kupanda hizo vitu mpaka mahali imefikia sasa. Sasa ni kuiweka mahali ambayo inatakikana, na ikisha toka mbegu ile ambayo inatakikana ile, tunatoa zingine ambayo si nzito, ile inabakia ili ipate nguvu. Kwa mfano inaweza kuwa 8, tubakise 6. Na hizo 6 ndio itafanya mzuri sana, maana itakuwa itanenepa. Kwa hivyo kwa shamba huko ndio tunafanyia hayo, lakini kwa hapa mahali tulipo sasa ni kuonyesha ni pump, ni hali ya pump vile tunafanya naye. Hii pump ina matumizi safi, si kama stima, kwa sababu hii pump kwa mfano sasa kwa mwezi mmoja mimi naweza kuwa nikilipa shilingi 50,000 kwa power, lakini kwa hii nililipa hata kama niliiweka na 1.2 million, kwa saa hii sasa sina malipo ingine, na nitaendelea kutumia kupanda mmea yoyote, na ninaona ninaendelea mzuri.
Labda utuambie pia jua sasa, juu solar inatumia jua. Jua inahitaji jua kiasi gani ndio maybe battery ikuwe charged, kitu kama hiyo?
In fact hatuchaji na nini ya battery. Hii ni direct. Mpaka jua mwangaza tu peke yake inahitaji mwangaza ili pump. Maana hata saa hii si ati ni jua iko mingi sana. Ni mawingu iko lakini jua iko kidogo na inafanya.
Wa maendeleo kumekucha, amka uende kazi, jiepushe na uvivu, Tujenge taifa, uvivu ndio adui.
Buda jo, unatuambiaje sasa hapa?
Okay, sasa ukiangalia, ukitazama mahali kama hapa, hii ndio ile section tulikuwa naelezea, tunakuja tunaingilia, sasa ndio tunafanya, sasa hivi ndio tunaendelea kuinstall. Sasa ukiangalia hii pipe, hii ndio shimo kutoka kwa tank inakuja inaingia kwa hii mtaro direct. Sasa ikishafika hapa kwa hii shamba tume group block sita. Block sita huwa tunafanya block sita, yani kugawanyisha, ndio tunaweka hizi vitu. Unaona kama sasa hapa imegawanyishwa. Sasa hii ni controlling valve ya hii side. Wakati utafungulia maji, utafunga hizo zingine zote, hii tu ndio utafungulia hii. Kwa hivyo maji yako itakuwa inamwagika mahali tu unataka. Kwa kwingine hakutakuwa kunapata maji. Sasa ukishaona hiyo imekunywa maji imetosha, unafunga hiyo, unafungulia ile ingine. Unaenda section hiyo ingine. Sasa hii ndio kazi ya gate valve. Oh, drip huwa inakaa ikiwa lolo inakaa hivi.
Na hii roll inapimwa na mita ngapi hivi, ni pesa ngapi?
Hii Kama hii ni ya 1000 meter. Na ina depend na inakuwaga special order. Kama hii yetu inakuwa special order sababu kama hii ni ya kitunguu, ile ni ya melon, spacing haipelekanagi. Kwa hivyo lazima uwe specific inataka kulima nini, ndio uweze kujua spacing ya mashimo. Kama hii sasa tunataka kulima na 20 cm spacing. Ndio sababu hiyo, sababu kitunguu haitaki space kubwa.
Process next ya kuzistretch ni aje?
Sasa process sasa pale ile side kuna wire tumeweka hapo. Sasa hapo ndio tunaenda tunaifungia kama end cap. Sasa ukiwa umeikaza sasa ndio maji ikikuja inaenda specific mahali unataka na unaweza kuweka line zako ikiwa straight.
Kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi. Uvivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa
Mi naitwa Michael Mwangi.
Hebu tueleze kiasi sasa nini mnadu hapa?
Sahii natengeneza kitu yenye inaitwa connector, nashikanisha na starter. Starter ndio hii sasa. Na hii ndio connector ya kudunga kwa drip.
Mbona mnatumia moto?
Moto ni ya kuyeusha hii kitu ndio inakuwa soft.
Alafu una stay hizi maarea ama hii base umekam to job?
Huku ni job
Umepiga job for how long hivi?
kutoka 2010.
Chuo msee anaenda ama ni msee alikuonesha ama ulijijulia tu hii form?
My talent.
Unaweza penda kuambia mayouth nini hapo nje, mayouth man mwenye anasema hakuna kazi nini nini?
Naweza kuambia wajiproduce na watokee, kazi ziko.
Uvivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa
Mi naitwa JB ama John Maingi na run company inaitwa Foods Africa.
Wazi jo, alafu hapa tuko wapi mzito?
Leo tuko area Kamulu, tumevisit project, kulikuwa na moja inaendelea watermelon na expansion. Sasa tunafanya eka 2.5 ya drip irrigation.
Wazi. So hapa ni client wenyu.
Huyu ni client wetu, unfortunately hakuwa, lakini manager amebonga, so ameelezea running za shamba na kila kitu inaendelea.
Hapa so ni package gani mko mnampatia umesema?
Hapa tulianza na package ya 1.5 acres yenye already tuka set up. Tumefanya story ya planting, mmecheki vile inaendelea, ziko 18 days. Leo tume top dress, sasa tuna expand hiyo side ingine, tumeka drip ya 2.5 acres polepole tu, akiendelea pia anajipanga.
Na apart from hizi services, kwa wale maybe hawakusikia, gani services gani zingine ka Food Africa ina offer?
Food Africa services zetu ni simple sana. Tunajenganga greenhouses, tunafanyanga installation ya open field drip, tunajenganga dams na fish ponds, aquaponic, hydroponics, anything ya setup ya shamba tunafanya. Tunachimba maji, ukitaka kuwekea solar tupigie simu, tutashughulika. Yeah.
Alafu maybe kwa hiyo place yote tumecheki hapa, uko na maworkers wangapi already wanaworkia hii project?
Wasee wangu wa job leo hapa walikuwa wasee wa sita. Unfortunately mmoja hakuwa, but kawaida we move as a team of six kushughulika, so tuna create employment kwa vijana. Hiyo ndo technical team. Tuko na sasa wale wasee wa agronomy support, wasee watatu.
So technical team ikichapa leo imemaliza wera, ni sasa ni timu nyingine na kama
Wakimaliza wera kesho sasa ama next week kuna timu inakuja sasa kuja story ya kupiga madawa, training kidogo, alafu sasa kuonyesha vile kunapandwa juu tunapanda kitunguu.
wazi. Since tumecheki yenyewe pia kampuni imecreate employment, maybe kuna mayouth hapo nje anaweza kuwa interested kujoin maybe biz ama hata kuapply, anaweza go about it aje?
Tutumie email info@foodsafrica.co.ke ama upige simu 0713 772 202 tuongee. Ukifika tutakutrain, hatuwezi kata kugewera, tutajua mahali tutakufix mahali hapo upate kitu ya kufanya.
Alafu pia hapo msee akitaka pia hizi services ni hapo hapo ama pia kuna anywhere else?
Namba ni hiyo hiyo, email ni hiyo hiyo, wewe changamka.
Sawa sawa.
Lazima uanze leo. Ukisema tutagojea kesho, kesho ifiki.
Any last words maybe unaweza taka kuambia wasee hapo nje, maybe wasee wanaogopa hawajai try hii venture ama wasee wanadhani hawana do mingi sana?
Pia mi nilikuwa mwoga kuanza, lakini unaona mahali nimefika, sijafika mbali sana. Tunaendelea daily. So pia wewe changamka kidogo, au you can never have enough capital. Lazima uchangamke na uanze kumake do.
Aye aye wazito
Aye wazito jo, imekuwa bie mbaya.
sana sana, na hivi ndio jo tunaenda kukafunga, lakini I hope mmelearn a lot, au sio?
Jo. Jo, big shout out jo to Foods Africa Enterprises.
Jo, kwa hivyo kama unataka kuungana nao jo, wa make sure umewahala, au sio?
Jo, kumbuka jo ni Sheng Talk kama kawa kila Monday 8 p.m. Ra.
Aye wazito
Aye. Kankang jo, kama unaona tu join mjamaa, ni Sheng Talk kama kawa, au sio?
kama kawa. Jo,
Jo, segment ni ingine, segment ni mradi. Ile base tunaficha jo ma mradi mradi, au sio?
biashara. Jo, na vile mmecheki jo, tulihostiwa jo na wazito wetu jo wa power sana.
Kankang jo.
Hiyo shake umecheki iko Ruai.
Aha. Aha.
Jo, na hiyo Kamulu jo.
Kamulu. Jo.
Hiyo mtaa tulikuwa tunaipitiaga tu tukienda Kangundo Road Malaa huko.
Aha.
Jo.
Jo, so hiyo shamba jo ni msee anaona hiyo shamba ni client wa Foods Africa.
Aha.
Na Foods Africa ndio walikuwa wametufikisha hiyo mtaa, tuka learn more about farming na hizo mastuff, au sio?
Jo.
Kankang jo. Mi kwanza ni learn about ku set up hiyo drip irrigation muhimu sana.
Jo. Muhimu sana.
Unachiki venye huyo Angro hapo alituexplainia vifiti hizo ma steps zote mjamani muhimu.
Jo, na pia kwa nini drip ina save jo mawoyes hapo, hiyo ni better than ile kunyunyizia maji.
Jo. Aha. Jo.
Jo, pia tulikuwa naona jo umuhimu pia kutumia ka solar panels hapo venye mmecheki mjamaa.
Kasola mjamaa, jo.
Jo, ukiwa na solar inakupampia jo VL natural jo.
Walikuwa wanatuambia, Aha, solar kwanza ni walikuwa wanatuambia ni cheaper mbaya kuliko stima ya kawaida.
Aha. Aha.
Alikuwa anatuambia ndio utahitajika investment kama unadai ku set up, ku dig borehole mjamaa alituambia maji muhimu.
Jo, maji muhimu.
So ku dig borehole mjamaa, na hiyo story ya kuipump hizo masola itahitaji do kiasi ya kuinvest, but ukiwa na hizo mjamaa, wewe uko fiti mbaya, au sio?
Aha. Jo, but in case jo uko na kashake ama kama wewe ni youth man pia una shamba hapo mtaani, umesikia jo unaweza anza jo hapo jo, kama uko na ka space, chukua gunia, piga jo hapo jo mchanga yako, ipige kama nyua, unaweza buy seeds hivi, uchangamkie.
Kankang. Aha. Jo. Aha. Aha.
Na in case bado unadai advice on anything ya farm, hala wazito wetu wa Foods Africa, au sio?
Jo. Kankang jo walituambia vitu kadhaa kadhaa unaweza anza nazo tu hapo mtaani, unaweza anza na tusukuma hivi, tu spinach na tu nyanya nyanya hivi mjamani.
Jo. Jo.
Hizi hadi unaweza hizo ndio upime form nazo mjamaa, zikiivana unaweza hadi zikula upike mjamaa, ujue form ni which.
Jo.
Round 2 au uanze kuuzia majirani majirani.
Jo.
Lakini
In case pia uko na ka land jo ka kiasi hivi, ka quarter acre, ka 1 acre, unajua unaweza jiexpress, kuna vitu unaweza panda ka base yako bado ni vitu jo ni base moto, watermelon pia unaweza zichangamkia, ni only 90 days unapiga harvest jo.
aha. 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 Jo.
Hizi ni vitu mimi yenyewe sikuwa na rada na zimenichanua.
Jo. Kitu ingine pia walitushow ni macourgette na macucumber. Hizo pia ni vitu zingine zina do mbaya na pia kugrow mjamaa hazina hadithi mingi.
Aha. Aha. Jo.
Jo.
Na mimi nadhani jo, hii story hata ndio maana next itabidi tumekupigia jo. Wase wengi najua wanauliza pia ka aquaponics ni nini, ni what what, story ya samaki na hizi vitu zote zinafanyanaje.
Aha. Farming ni broad.
Farming ni broad, tutaendelea jo kukuletea jo more and more and more, au sio?
Jo mjamaa, kama mjamaa unadai more information ama unadai kuingilia hii biashara, hala hii mraia Foods Africa Enterprise mjamaa, usio kankang.
Aha. Jo. Jo.
Na walituambia pia mabank siku hizi zinasaidia wase, mabank ka KCB mjamaa, hadi nilikuwa ninawapitia pitia nikacheki jo kwa website yao mjamaa, wako na portal jo ya agribusiness mjamaa.
Aha. Jo. Aha.
So kama unadai kuingilia agribusiness KCB mjamaa, unaweza enda huko wakushow watagwana, wanakupiga kalon, wanakuconnect na wase wanajua watagwana na hizi mamradi, au sio?
Jo, but at the end of the day venye hata mzito wetu hapo JB ametushow, we anza place yote unaweza anzia, acha kupiga story, au sio? Na hiyo inago kwa kitu yote unafanya.
Jo. Alafu farming pia mabuda, patience mjamaa.
Ka patience
Lazima ukuwe na patience, usikuwe na mbio mbio sana.
is a virtue.
Lazima ukuwe na ka patience mjamaa.
Na pia planning. Pia wase wengi wajajua hii story hata tunakuletea tukuoneshe venye farming jo uingilii tu kimala mala, buda utaumia.
Jo. Jo.
Panga jo, jipange, jua form ni gani, unaingiza do ngapi hapa na unataka kutoa nini hapa, au sio?
Aha. Jo.
Big shout out jo.
Kitu ingine muhimu alituambia before, kama sign kama una shamba big, kama unadai kuplant anything, lazima unaduka soil testing mjamaa. Soil testing muhimu.
Lazima.
Jo mjamaa, unaweza ulime upande tu vitu, uweke mafertilizer, wo wo wo, mali zako wapi?
Na wapi? Jo.
Planning tu ndio muhimu. Venye alitushow planning mjamaa.
Planning. Aha.
Planning muhimu.
For sure, for sure jo.
Kankang.
Wazi jo, najua hiyo story jo, acha nigote jo maangro wetu kadhaa naona hapa mnatushow love online.
Aha.
Mzee Kabui Paul unasema kabisa niko Ndinyos.
Aha.
Alfred Mta.
Aha.
Na nacheki pia kuna mjamaa anaitwa New Wave Dopeni.
Aha, big shout out.
Ametutumia ngoma yake jo inaitwa New Wave. Turaikemba brother. Majina ni mingi jo, naona Stano Petero, naona Bushman Jemo, kama unaweza soma hata zingine zingine.
Wazi wazi jo. Aha. Jo, mimi hadi nilikuwa nimepitia zaka Twitter na cheki mangro wetu wa kitambo.
Guzisha. Aha.
Dandora Hip Hop City bado wako rada ya kwetu.
Keng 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 keng. Aha.
Tutarudi hiyo mtaa sio?
Lazima.
Dandora Shitty Gang pia big up jo Maldemko, tuna bado mnaendelea ku represent jeshi ya Umo pia bila bong Juma Nature au sio?
Aha. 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 Bila bo. Respect.
Kang kang.
Pia Masuna tunawacheki, tuna pia Rosure Munto, tuna respect Boy Kali Ashkol jo watching us all the way from Texas always.
Aha. Aha. Big shout out.
Big shout out jo, hujaichelewa show, tunashukuru sana.
Kang kang. Sheng Talk itabaki imefika hizo mtaa.
Itabidi tumefungua mabao au sio?
Jo.
Otherwise
Otherwise jo imekuwa show BA.
jo.
Ukidai kubonga nao maangro mjamaa, ma information zote ndio hizo hapo tumagonga nazo, make sure umewahala au sio?
Aha.
Kang kang jo.
Blessed jo, manze jo imekuwa fiti sana jo. Najua tumesema tutapiga jo ka gym edition soon.
Jo, tunapiga ka fitness edition.
Yeah.
Soma mtaa zote mjamaa. Hebu tuhale tuambie gym ya mtaa ya kwenyu ni gani.
Tu.
Already tumesha get ma suggestions kadhaa.
Kadhaa.
Wase wa Kibich jo wametuhala, wametuambia kuna magym kadhaa ziko Kibera, lazima tutafika.
Jo. Wow.
Umo pia jo nimesikia kuna gym iko Umo.
Pia wase wa Ngong Town hivi wametuita, wase wa Kikuyu Town, yani watu wengi.
Tutabaki tumerudi. Aha. Aha.
Kwa hivyo tuambie mtaa yako ni gani na gym yako inaitwaje na tutakuhala au sio?
Jo. Jo. Na si ati gym tu ati tunadai ka gym ka professional. Hadi kani pale mtaani mjamaa mnainoga machuma, mnapiga mamawe, tunadai tufike hiyo area au sio?
Hata mwitu. Lazima brother.
Kang kang jo.
Wazi jo, otherwise jo show yetu jo ni kila Monday jo magizani asa patu au sio?
Aha. Jo, ma real run mjamaa na ma videos unaweza zikemba pale ka YouTube.
Sheng Talk kama kawa ndio jina.
Na make sure umesubscribe jo, au sio?
Jo.
Kang kang jo.
Peace.
Peace jo, hadi round 2. Ra.
Blessed.
Chonja, ewe ndugu yangu we, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule. Hata wewe karani, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi. Uvivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababishacho njaa. Ewe ndugu yangu we, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule. Hata wewe karani, amka kumekucha.